Kwa sababu hiyo ninawapa proposal kwamba okay, kama unataka kushinda dhambi, kama unataka msaada wa kuweza kutoka kwenye maisha ya dhambi, maanake unahitaji neema kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Unamhitaji huyu Yesu kwa sababu yeye ndiye pekee mwenye uwezo wa kumsaidia mtu kushinda dhambi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21, wakati unatabiliwa ujio wa Yesu, wanasema ya kwamba anaambiwa sasa huyu Yusufu kwamba sikiliza, Mariamu atazaa mwana, mtamuita jina lake Yesu. Kinachosababisha aitwe Yesu sio kwa sababu ni jina ambalo watu wanalipenda mtaani. Kinachosababisha mtu aitwe Yesu, tafsiri ya jina Yesu manake ni Mwokozi. Anasema ataitwa Yesu maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na dhambi zao. Yeah, okay.
Manake Yesu amekuja sio kuja kuanzisha dini, no, kwa sababu dini zilikuwepo. Sio kuja kuanzisha taasisi fulani ya kitu fulani, vivyo vitu vilikuwepo, lakini havikuwahi kuwasaidia watu kushinda dhambi.
Yeah. Sahihi.
Manake Yesu amekuja ili aweze kumsaidia mwanadamu aweze kuishinda dhambi. Kwa hiyo kumbe mtu anampokea Yesu sio kwamba aje kanisani ahamie kutoka mahali fulani kuja kanisani na kuongeza idadi ya washirika. Hapana.
Sio udini.
Yes, sio issue ya dini. Wala sio issue ya kusema mimi ninaabudu kwa mchungaji fulani. Mimi naabudu kitu fulani. No. Ni kwamba nina Yesu ndani yangu, kwa sababu moja kati ya ishara kubwa ya kwamba umempokea Yesu ni kupokea uwezo wa kuweza kushinda dhambi.
Powerful.
Ukisoma kitabu cha Tito 2:11-12, Tito 2:11-12 anasema hivi, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Maana yake mimi hapa, lakini hata huyo ambaye ni mlevi sasa hivi ananisikia, mtu ambaye ni maraya kahaba ambaye ananisikia, mtu ambaye ana vinyongo na mahasira, huyo naye ni mmoja kati ya watu ambao neema ya Mungu imefanyaje?
Wote.
Imefunuliwa.
Imefunuliwa kwake.
Anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Anaposema imefunuliwa, maana yake ni kwa mtu ambaye ana maisha ya dhambi, anajua sasa nimeshindwa kutoka kwa nguvu zangu, ninahitaji neema inaitwa Yesu. Alafu asema ndiye atakaye, anasema neema ya Mungu imefunuliwa, neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia hii. Kuna swali moja ambalo nilikuwa najiulizaga sana kabla sijaokoka. Miaka kadhaa kidogo hapo nyuma, mimi kwa neema ya Mungu nilivyokuambia mimi ni engineer professionally, lakini ni mchungaji. Sasa nilikuwaga na swali moja kubwa sana, especially kipindi niko chuo. Inawezekana, kwa sababu nilikuwa naona kuna vijana they are very serious with God. Yaani kuna vijana ambao ninawafahamu ni vijana lakini wanampenda Mungu, na unajua mtu anayempenda Mungu haigizi bwana. Yaani kuna mtu kimuona unagundua huyu jamaa amemaanisha na Mungu.
Of course, kabisa. Sahihi kabisa.
Yaani kwamba okay, mimi nazingua ila huyu jamaa huyu yuko serious.
Yuko serious. Mungu hapa, yeye hapa.
Yaani kabisa kabisa, na anamaanisha yani. Sio ile ya kuigiza kama unaenda kanisani unajificha.
Yeah.
Yaani kuna mtu unajua kwa sababu unakaa naye unamuona mienendo yake. Kuna mtu mmoja alikuwaga mpaka darasa zima tunajua kwamba na kuna watu mle walikuwa wameokoka, watu wanasali na lakini kwa hili darasa hili, hili darasa bana kuna mtu kaokoka huko ndani, mtu fulani.
Kuna namna fulani hivi. Okay? Yeah.
Lakini nilikuwa na swali langu moja. Sasa huyu jamaa anawezaje? Yaani kicheki mzee ni kijana. Anaishije? Hilo ilikuwa swali langu, huo ndio ukweli, nilikuwa najiuliza, jamaa anaishije?
Anaishije? Mbona mimi nashindwa?
Yaani damu inachemka, anaishije? Of course sasa hivi nafahamu shida sio damu kuchemka. Shida ni nani anayechemsha? Shida sio damu kuchemka, shida anayechemsha nani? Kwa hiyo kama damu yako inachemshwa na Yesu, oh, you're wonderful, kwa sababu ukichemka ndo kama hivi unapiga injili, unatembea kwenye neno, unafunga, unaomba, lakini akichemsha shetani ndo unasikia kabisa unapata mizuka mizuka ya kwenda clubbing.
Hallelujah.
Unapata mizuka mizuka ya kuwa na wanawake 6 na hawajuani. Umeelewa? So shida sio damu kuchemka. Wakati huo nilikuwa najiuliza hilo swali. Anawezaje kama kijana? Anawezaje? Lakini baada ya kukubali neema ya Mungu, nikagundua inawezekana bwana. Yaani inawezekana.
Okay.
Shida kubwa ni hii. Watu wengi wanataka kuacha dhambi kwa nguvu zao. Listen. Unashakutana na mtu anakwambia, mimi sitaki kumdanganya Mungu. Mimi nataka kwanza niache dhambi, nikimaliza ndo naokoka. Je, kutana na mtu hivyo? Mimi hapana.
Shakutana nao.
Mwingine sasa mimi siwezi kwenda church, unajua mimi maana nisiko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikiacha hii pombe ndo nakuja. Nisikize nikwambie ndugu yangu na nisikiliza. Huyo shetani ambaye atakuacha uache dhambi ndio uokoke hajazaliwa bado. Hajazaliwa. Hayupo huyo shetani wa hivyo. Tena kama umegundua wakati ambao unaanza kupata akili ya kusema niache kwanza ndo niokoke, wakati huo ndo anakuongezea speed ya 4G.
Kuchochea kufanya yale maovu.
Kuchochea dhambi. Yaani kwa mfano kwa kijana wa kiume sasa hivi nataka niache mambo ya wanawake na nini.
Yeah.
Ndugu yangu, Unashangaa Mwajuma ambaye amekuzungusha miezi mwaka wa 4 anasema nimekubali. Kabisa. Why? Kwa sababu huyo shetani atakaye kuruhusu ache dhambi hayupo.
Bado hajazaliwa.
Tafsiri yake ni nini? Kama mwanadamu angekuwa na uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zake, kulikuwa hakuna ulazima wa Yesu kufa msalabani.
Yeah.
So tafsiri yake ni nini? Anasema nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza.
Haikuweza.
Nuru ni Yesu. Giza ni mambo ya dhambi na shetani. Nuru inang'aa gizani, manake Yesu anakufuata huko huko kwenye giza.
Okay.
Yaani manake Yesu anataka uje ukiwa unajua sasa mimi nina wanaume 6 na nimeshindwa kuwaacha, lakini ninaokoka hivi hivi nikiwa na wanaume 6. Ukiokoka kwa kumaanisha mzizi wa dhambi unakatika, utashangaa mwenyewe umebadilika ghafla mpaka mwenyewe unashangaa. Nilikuwa nakusimulia hapa kidogo nikakwambia mimi kabla sijaokoka kuna maisha fulani ambayo nilikuwa nimepitia. Na tukawa tunaongea ongea sasa mimi nilikuwa ni mtu wa miziki fulani ya kidunia.
Ndio, ndio.
Nilikuwa napenda sana. Na nikakwambia mimi nilikuwa die hard fan kabisa. Yaani mimi nilikuwa huwezi kuniambia kitu kuhusu muziki. Na ilikuwa inafikia level ukiniambia, "Ah bwana, haijakaa vizuri sana." Nasema, wewe niambie kwenye Biblia imeandikwa wapi? Lakini kuhakikishia mzote nilivyookoka pap, kuna kitu kilitokea ndani yangu. Kiu na shauku yangu iligeuka. Nikajikuta ninapenda mambo ya Mungu. Nimeacha yale maisha ya zamani. Hadi kuna marafiki zangu wengine wakawa wanashangaa, wanajiuliza hivi imetokea nini? Kimetokea kitu gani? Mbona umebadilika hivi? Tafsiri yake ni nini? Yesu namhitaji kwa sababu anaweza kukusaidia kuweza kutoka kwenye dhambi.
Okay.
Kwa haushindi dhambi kwa nguvu zako, haushindi dhambi kwa hekima yako. Unapokea nguvu ya kushinda dhambi baada ya kumpokea Yesu. Sawa?
Ndio.
Naomba nikupe kidogo mfano hai kidogo hapa. Ukisoma kitabu cha Luka 19 kuanzia ule mstari wa kwanza, utagundua ni story ya mtu mmoja anaitwa Zakayo mtoza ushuru.
Ndio.
Soma vizuri utagundua pale ni Zakayo mtoza ushuru.
Yeah.
Siku moja Yesu alikuwa anafanya huduma, anapita pita kwenye huduma, na kama ambavyo imezoeleka story, akamkuta Zakayo yuko juu ya mti, akamwambia Zakayo shuka, leo nataka niingie kwako. Sawa.
Ndio.
Kumbuka huyu Zakayo alikuwa ni mtu fulani, kama tungekuwa tunatumia lugha ya sasa hivi tungesema ni fisadi. Tungesema ni mla rushwa, vitu kama hivyo, yani mtu ambaye ana mambo ya ovyo ovyo kwenye eneo la fedha.
Ni fisadi, rushwa, yes, yes.
Sawa. Lakini anaambia sikiliza, shuka bwana. Sawa. Shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Angalia sentensi, anaambia imenipasa kushinda nyumbani kwako. Watu wakasikia. Imempasa Yesu kushinda nyumbani kwake. Kumbuka watu wanafahamu Yesu ni mtumishi wa Mungu. Yesu ni mtu ambaye anaongea utakatifu na haki. Na wanamfahamu Zakayo. Yaani mtu ambaye alikuwa anajulikana, yani kama tungekuwa tunasema sasa hivi kuna watu unakuta dada ni malaya anajulikana mtaa mzima kwamba huyu dada ni hatari. Huyu dada waga anashinda mitaa fulani hivi.
Ni kisu.
Huyu dada mzee chapa ilale maharage ya Mbeya maji mara moja. Ukienda tu kubwa hela umetoboa. Watu wanamjua. Kuna mtu anajulikana ni boss lakini ana mambo fulani ya ajabu ajabu, totos na nini vitu kama hivyo. Anajulikana. Umeelewa? Kuna mtu anajulikana kabisa mtaani, jamani jambazi, hatumana tumuelewe mambo anayofanya. Kwa wale watu sikumbuka hao wanaosema sio kwamba walikuwa ni watakatifu, walikuwa wanatenda dhambi. Kwa kuna mtu hapa inawezekana kabisa wewe una dhambi kiasi kwamba hadi watenda dhambi wanasema una dhambi. Wapo hapa, yani kuna mtu anatenda dhambi mpaka watenda dhambi wanasema ah, mwanangu wewe ni wewe bwana.
Wewe ni umezidi.
Wewe level nyingine. Ah, sisi kweli sisi ni wauni, ila mwanangu wewe. Ah, wewe ni hatari. Wewe ni kiwembe.
Wanasema noma na nusu.
Aya, wewe ni hatari. Na kuna wakati mwingine hadi wewe mwenyewe unajijua.
Okay, okay.
Yaani achana ile ya kuambia, yani mwenyewe unagundua mimi mwanangu kama Mungu asiponisaidia ukimwi wangu. Yaani kuna mtu anajijua, anajua yani maisha yake ni ya ovyo. Kuna mwingine tena waktaba watu hakuna, siku moja niwahi kufundisha hapa ile mama maisha sirini.
Yeah, yeah.
Kuna anagundua sasa mimi hakuna anayejua maisha anayoishi. Kuna watu kijana ni smart kabisa, unakuta jamani smart na nini na nini. Kuna wengine mpaka ana mavyo mavyo na nini. Alafu nashangaa mwanangu kimcheki anaangalia picha za uchi. Kuna mwingine hadi ameoa mke wake hajui, anaangalia picha za uchi. Mwingine anajichua, yani vitu kama hayo. Sasa hapa nilikuwa nataka nikuonyesha hapa kwamba watu walipoona walinungunika wote. Wakasema ise ameingia kukaa na mwenye dhambi wote, yani ashumu watu wote. Yani pale kuna watu ambao walikuwa, kuna mwingine anajua sasa hapa jana nilala na mke wa mtu. Kiafika sasa, ila Yesu hapana, hii imezidi. Lakini angalia kitu kilichotokea. Yesu alipoingia kwenye nyumba ya Zakayo, kuna kitu kikubwa sana ambacho kilitokea, ambacho nataka nimwambie msikilizaji kwamba ikitokea Amekubali Yesu aingie kwenye maisha yake.
Mm.
Kuna kitu ambacho kilimtokea Zakayo na yeye kitamtokea. Zakayo anasimama anasema, sikize, hata nusu ya mali yangu nitawapa maskini.
Mm.
Lakini ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya, kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa madili, ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya nitamrudishia mara 4.
Mm. Mm.
Hii nguvu ambayo inaweza kumbadilisha mtu ambaye ni fisadi leo anaanza kuwa mtu wa misaada kwa maskini.
Mm. Mm.
Hii sio nguvu ya kawaida.
Mm. Sio ya kawaida kwa kweli.
Maana yake ni Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu, kuna badiliko lisilokuwa la kawaida ambalo linatokea kwenye moyo wa mtu, ambalo linaanza kumuonesha kwamba hiki kitu sio sawa.
Mm. Okay. Mm.
Ndio maana kule kwenye Tito 2:11-12 tukasema ya kwamba neema ya Mungu ikishafunuliwa juu yako inakufundisha kukataa ubaya.
Mm.
Hiki ndio kile kitu unakuta mtu anasema, ila huyu jamaa mbona kama anajitesa?
Mm.
Ni kijana afu ana binti anayelala naye. Sio anajitesa, kuna nguvu inamfundisha ndani kwamba no, usiende kwa binti, sio kwa sababu wewe una hisia. Ni kwa sababu kuna nguvu inakusaidia.
Mm.
Na hii nguvu inaitwa Yesu.
Mm.
Kuna watu wanatamani kabisa kuacha hata kufanya mambo maovu, kuvuta vitu hayo manini, kunywa mapombe.
Mm, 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 mm.
Anatamani kuacha. Kwa nini anashindwa kuacha? Kwa sababu nguvu ambayo inaweza kumsaidia mtu kushinda dhambi haijaingia ndani yake. Hii nguvu inaitwa Yesu.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Sawa?
Ndio.
Hebu ashumu kwa mfano yule mwanamke Msamaria.
Mm.
Yule mwanamke Msamaria. Ukisoma kwenye ile Yohana 4 kuanzia 9 pale. Anakutana na Yesu kisimani. Wanaanza kubagaini pale. Ukiangalia vizuri utagundua mwanamke Msamaria mambo ya ibada. Anamwambiaje? Anamwambia sikiza, wazee wetu wanaabudu wapi? Mlimani.
Mlimani.
Tafsiri yake ni nini? Mwanamke Msamaria alikuwa na dini.
Tayari alikuwa anaamini.
Alikuwa kuna mahali anaamini, kuna kitu anakiamini.
Okay, okay, okay.
Anakiamini.
Mm.
Ndio maana alikuwa na ujasiri hata kuweza kubagini na Yesu. Umeelewa? Lakini Yesu anamwambia nisikilize, kuna kitu ukifahamu.
Oh, oh. Mm.
Unaweza kuwa na dini, lakini dini haiwezi kukusaidia kukata kiu ya dhambi.
Sawa, sawa.
Unaweza ukawa na nafasi na cheo, haiwezi kukusaidia.
Mm.
Ndio anaambia sikiliza wewe. Mume wako yuko wapi? Anaambia sina mume. Anaambia ni kweli umesema vizuri, kwa sababu hata uliye naye sio mume wako.
Mm.
Wanaume zaidi ya kadhaa hapo wamepita kwako.
Mm.
Umeelewa? Maana yake ni mtu alikuwa, kama tungekuwa tunatumia lugha sasa hivi, huyu mama alikuwa ni kahaba.
Ndio. Mm.
Huo ndio ukweli, na hakukataa, alikubali mwenyewe.
Mm. Mm. Japokuwa pia alikuwa na dini na maana yake alikuwa anahudhuria kabisa.
Kabisa. Anajua hadi mahali tunapoenda kusali.
Mm.
Hivi unajua kuna watu, mimi nimekutana na watu wanajua maandiko mzee.
Mm.
Maandiko, Zaburi, Misali, sijui nini.
Mm.
Alafu anajua maandiko afu dhambi inampiga.
Tayari.
Serious, yani mtu anajua maandiko, anakuambia pale imeandikwa Zaburi 6:32 mpaka 33, azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ana wanawake wawili, hapo ametoka kuzini.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Zaburi 119 mstari wa 9 hadi 11 pale. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Mm.
Ni kwa kutii na kufuata neno la Mungu.
Mm. Mm.
Alafu nakuta huyo mtu hafanyi chochote.
Hatii wala hafuati. Mm. Mm.
Hafanyi chochote. Why? Kwa sababu ili neno la Mungu ili liweze, sikiliza, neno la Mungu sio mistari, sio maandiko.
Mm.
Haya maandiko nasema andiko huua, neno huisha.
Ya, sahihi kabisa.
Sasa ili haya maandiko yawe neno, ni lazima uwe umempokea Yesu.
Mm.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nadili na mtu mmoja of course ambaye alikuwa anabishana bishana, anasema mimi najua maandiko. Hii ndio maana Mungu akaamua kudeny kidogo kidogo hapa perpendicular ili amsaidie, kwa sababu akiendelea na ujuaji atakufa kwenye dhambi na ataenda motoni
Mm. Amina. Mm. Mm.
na atakosa msaada. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, pamoja na kwamba Yesu anaweza kumsaidia mtu kushinda dhambi, Yesu sio kama shetani, sio kama mapepo, alazimishi watu.
Mm. Mm.
Mapepo ndo yanavamia watu, yanaweza kukuvaa tu, lakini Yesu anataka mpaka umpe nafasi kwamba mimi nimeshindwa kuacha hii dhambi, nimejaribu kwa akili zangu, nimejaribu kwa nguvu zangu, lakini nimegundua ninahitaji msaada kutoka kwa Yesu.
Powerful. Mm. Nimeshindwa. Mm. Mm.
Mtu wa namna hiyo ndo mtu pekee anayesaidiwa.
Okay, okay, okay.
Yesu alazimishi.
Mm.
Anapiga hodi, ukiamua kukomaa usifungue, it's up to you. Utaendelea kuteseka kwenye dhambi, utaendelea kufungwa.
Mm.
Kwa hiyo Yesu anatoa msaada, lakini msaada pekee anaotoa ni mpaka mtu aamue kufanyaje? Kuomba, kuruhusu, kukubali kwamba anahitaji Yesu afanyaje?
Kukubali yeye mwenyewe, yes. Aingie.
Anisaidie.
Mm, mm,
Lakini pia kitu kingine ambacho ningetamani kuongea na huyu ndugu msikilizaji, naomba niweke vizuri kitu kidogo tena kitu kingine.
mm. Mm.
Ukweli ni huu. Tuko kwenye kizazi ambacho injili ya kweli ni kama inaonekana kama imepitwa na wakati.
Mm.
Wakati ndo ukweli na uhalisia ambao unapaswa kuambiwa.
Mm.
Tukubali tukatae, bila kujali unafanya jambo gani, bila kujali unafanya kitu gani, ndani yako unagundua kuna siku nitaondoka hapa duniani.
Mm.
Naomba niseme kwa unyenyekevu kabisa, ni mambo ambayo watu wengi hawapendi kuambiwa, na hata kama mimi kama binadamu nisingependa kuambiwa.
Mm.
Kama unanisikiza vizuri kwenye dadara, uwe wapi, huyo mtu ambaye yuko mbele yako, ambaye yuko nyuma yako, upande wa kulia wa kushoto, mimi ninayeongea hapa na watu wanaonisikiliza, sisi wote ni maiti watarajiwa.
Mm.
As long as unanisikia, wewe ni maiti mtarajiwa, na mimi pia ni maiti mtarajiwa. Ni lugha ngumu, si kama ni ngumu hivi kwamba sasa maiti mtarajiwa mzee inakuwa.
Mm.
Ni ukweli.
Mm. Mm.
Kwani ni uongo? Inawezekana kuna mwingine anasikia jana ametoka kuzika.
Ni kweli. Mm.
Sasa ni jali ile sister ndugu yangu alikuwa pisi sana ule sister ise.
Mm. Mm.
Pesa alikuwa pisi sana, alikuwa mtu anaenda chache sana.
Mm, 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 mm.
Da, ila ndo kaondoka akiwa yanki kinoma noma. Yaani bado mdogo dogo ameondoka.
Mm.
Nisikilize, mimi na wewe ni maiti watarajiwa.
Mm.
Kitu cha hatari duniani sio kifo. Watu wengi wanakiogopa kifo. Ila uoga nawaambia watu, usiogope kifo, ogopa maisha baada ya kifo utakuwa wapi? Watu wengi wanaogopa sana kifo kwa maana yani amekufa. Ndio maana ukifika hapa kwenye msiba ukihubiri watu wanaogopa, umeelewa? Lakini ukweli ogopa sana nini?
Mm.
Maisha baada ya kifo. Sasa kwa nini unamhitaji Yesu? Yesu ndiye atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hiyo sasa ukimpokea maana yake uko upande wake. Si ushaona kabisa hapo umeshakula bingo, uko upande wake.
Mm.
Lakini ukimkataa duniani, kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu, Yesu akiwa kama hakimu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili 4:1, anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Mm. Mm.
Sawa? Lakini pia Wakorinto wa pili 5 ule mstari wa 10 anasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Ndio.
Maana yake kila mtu bila kujali dini alionayo, bila kujali alikuwa anaonekanaje, bila kujali watu walikuwa wanamuonaje, kuna siku ipo ambapo kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu.
Mm. Mm. Sahihi kabisa. Mm.
Na kwa kweli huyo mhukumu atakuwa anaitwa Yesu.
Mm.
Sasa hivi Yesu anaitwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Mm.
Sasa hivi, kwa sasa hivi ninavyokuhubiria, huyu Yesu wa sasa hivi naye mhubiri ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni moja kati ya kazi yake. Ni moja kati ya kazi ya kupatanisha kati ya wanadamu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa sababu ukisoma kwa mfano kitabu cha Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili, Isaya anaongea anasema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka wala usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito wala asiweze kusikia.
Mm.
Maana yake okay, kukiwa na changamoto yote tukimwomba Mungu, Mungu ilipaswa haya anajibu, yani kirahisi hivyo anawasaidia.
Nikusikia ndio.
Mungu nitoe hapa anatoa. Mungu nisaidie hiki anakusaidia.
Mm.
Maana yake anasikia. Mungu sikio lake si zito, mkono wake si mzito. Lakini okay, anaongea na watu, unajua kwa nini mnaona kama Mungu hayupo? Mnaona kama Mungu afanyi kwenye maisha yetu. Sema kama Mungu yupo, kwa nini anaacha anakufa na magonjwa?
Mm.
Kama Mungu yupo, kwa nini anaacha tunapata ajali? Kama Mungu yupo, mbona maisha yangu ni magumu?
Mm. Mm.
Listen, swala sio Mungu yupo, Mungu yupo kweli. Kinachosababisha upate kuwe na tatizo hapo, kuwe nasema disconnection kati ya wewe na Mungu ni dhambi.
Mm.
Isaya anawaambia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nini na Mungu wenu? Sasa hatari iliyopo ni kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa mwanamke ana asili ya dhambi ndani yake, ana dhambi, ana nature ya dhambi ndani yake, ana asili ya dhambi ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo tayari by default roho yake imetengana na Mungu.
Mm.
Sasa pamoja na kwamba mmetengana na Mungu, kitu pekee ambacho kitawapatanisha sasa hivi, Yesu anasimama kama mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
Mm. Mm.
Anasimama kama mpatanishi na Mungu na mwanadamu. Ukisoma Wakorinto wa pili kuanzia ule mstari wa Korinto wa pili 5 kuanzia 18, anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Mm.
Manake kuna Mungu, kuna sisi, kuna Yesu Kristo. Kwa Yesu ndo anayetuconnect na nani? Na Mungu. Na anatuconnect how? Nimeongea kule mwanzo, anatusamee dhambi zetu. Kwa kinachotutenga sisi na Mungu sio kwamba Mungu hatupendi, sisi katuumba mwenyewe.
Mm. Mm. Come on. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho kinatutenga. Ni nini?
Mm.
Ni dhambi. Kuna dhambi ambayo inasababisha sisi Mungu asiwe na connection ambayo ilipaswa awe na sisi.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna dhambi, kuna uchafu ambao unasababisha. Sikiliza, kwa mfano hapa ni shahidi. Unajua ukiwa vizuri na Mungu, hata unavyoomba unaomba kwa ujasiri.
Yeah, sahihi kabisa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6 wakati kuanzia 9 ile, wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake how to pray, namna ya kuomba, anaambia mkisali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa watu wengi wanachukua sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. No, alikuwa anawapa pattern. Kwenye Kiingereza anasema pray after this manner. Yani maana yake pray after this pattern. Muombe kwa yani maombi yenu yawe na viwekezo hivi, yawe na ingredients hizi.
Vigezo.
Yani yawe na tu, yani unapoomba lazima ndani ya hayo maombi, ili maombi yako yawe maombi, lazima kuwe na hivi vitu. Kwa mfano, cha kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Sikiliza vizuri, Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake tunaomba wote. Nikiomba peke yangu nasemaje?
Baba yangu uliye mbinguni.
Baba yangu uliye mbinguni.
Yeah.
Kama ni baba yangu, maana yake ili Mungu aweze kukusikia maombi yako na kujibu, cha kwanza lazima baba yako
Maana wewe mwana kwake.
uwe mwana. Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana.
Kuwa wana.
Kwa maana yake Mungu sio baba yako mpaka umeokoka.
Come on.
Mungu ni wa wote wenye mwili, Mungu ni Mungu wa wote, lakini Mungu sio baba wa wote.
Ah, okay.
Na kigezo pekee cha kama Mungu akusikie ni kuokoka. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa nani? Wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Waliompokea nani? Yesu. Ndio wao waliaminio jina la nani?
Yesu.
La Yesu. Maana kumpokea Yesu kunanipa guarantee ya kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na kuwa na ujasiri kwa Baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni.
Mbinguni.
Uliye mbinguni. Unaposema uliye mbinguni kwa hali ya kawaida maana yake kitu hakionekani. Maana yake unapomwendea Mungu lazima uende kwa imani. You have to go with faith. Si umeelewa hapo kidogo?
Yeah.
Ehe. Sasa wakati huu Yesu, kuna Mungu, kuna sisi, katikati Yesu. Kwa ili uweze kuwa na connection na Mungu ni lazima upitie kwa Yesu. Unapitiaje? Unampokea. Ukimpokea ndo anaconnect na Mungu. Anasimama kama mpatanishi kwamba okay, Mungu ni kweli alikukosea, lakini damu yangu nilimwaga kwa sababu ya dhambi zake, na amekubaliana na kitu. Na ni issue ya imani tu kuipokea, amekubali. Kwa Mungu akasema okay, wow, wonderful. Unaweza ukaenda labda kwa mfano ofisi ya sehemu fulani ambayo ni ya mtu mwenye cheo fulani.
Sahihi.
Ukafika pale yule mtu mzee ukashangaa, kwanza hata usimuone, ukakutana na masekretari hata watatu. Wewe inakuwaje hapa, una appointment? Ah, sina. Basi kama una appointment ukutana na huyo mzee. Hutabembeleza, utalia, hauwezi kukutana na huyu wewe, huwezi, huna appointment. Lakini nisikilize, huna appointment, nenda na barua ya rais tu. Usihangaike, nenda na barua rais ampiga muhuri kwamba huyu apite. Hata kama una appointment, wewe ukifika pale uonesha tu, okay, na unapigwa na sauti ta. Why? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinakufanya kinachokupa access, kibali cha kuingia hapo.
Kinakuwa access, yani kibali cha yeah.
The same with God, the same with Jesus. Ndio sawa sawa na Yesu na Mungu. Maana kinachokupa kibali cha kupatana na Mungu, wewe ambaye kwa kweli ni mwenye dhambi, ni mchafu, kitakachosababisha Mungu akupokee ni damu ya Yesu.
Okay.
Na kwa namna gani? Maana yake wewe uamue kusema kuanzia leo, Yesu, ninataka uingie ndani ya moyo wangu. Nimekubali kwamba ulikufa msalabani kwa nafasi yangu.
Yeah.
Nataka utawale maisha yangu.
Yeah.
Ukishakubali hivyo, maana yake umepatana na Yesu. Tumefika huko kwa nini kupatana? Nilikuwa naongelea kwenye hukumu. Sasa hivi Yesu anasimama kama mpatanishi. Kuna level itafika ukiondoka duniani. Pale uende kama mpatanishi.
Kinageuka tena.
Aya. Niwe msikie siku moja baba yangu Bishop Gabriel anasema sasa hivi watenda dhambi wote ni watu ambao anasema wanaamini. Watu wote wanaoenda motoni ni waamini. Tofauti yao ni kwamba wamechelewa kuamini.
Aha.
Mtu akienda motoni si atajua kwamba Yesu ni Bwana? Atajua kilichonileta hapa.
Aha. Ila anaamini kwa kuchelewa.
Ameshachelewa. Hiyo ndio shida, yani kwamba ni wote watakaoenda motoni wanaamini.
Okay.
Ila tofauti yao wamekutana na Yesu, sio mpatanishi, wamekutana na Yesu anayesimama kama nani? Kama mhukumu.
Kama mhukumu.
Yaani Yesu yeye ni mmoja, lakini anacheza kwenye nafasi tofauti.
Wakati huu sasa ana ni mpatanishi.
Ni mpatanishi. Kwamba pamoja na kwamba una dhambi, pamoja na kwamba una maisha ambayo unajua, nikiwa naongea na sio lazima nitaje dhambi yako, unajijua. Afu bahati mbaya kwenye issue ya kuokoka hakuna kitu cha katikati. Yaani niweza umeokoka au hujaokoka. Niweza una Yesu au una Yesu.
Na unajua wazi kabisa.
Yes, very clearly unajua. Kwa wakati huu anasimama kama mpatanishi. Kama ningekuwa naongea, na sasa inawezekanaje Yesu akasimama kwenye nafasi mbili tofauti? Inawezekana. Inawezekana. Maji yakiwa yameganda yanaitwa barafu. Yakiwa yamepata moto vizuri yanaitwa mvuke. Yakiwa yanaitwa kimiminika. Ni maji, sema kwenye state tofauti.
Kwa it is very possible. Kwa Yesu, kuna wakati kama huu ninaongea nawe ndugu msikilizaji, unanisikiliza.
Mm.
Ni kweli una maisha yasiyofaa. Unajua kabisa mimi sina Yesu.
Mm.
Mimi ikitokea Yesu amekuja mahali hapa leo naenda motoni.
Mm.
Kuna mmoja alisema Yesu amesema atarudi, atarudi, mbona hajarudi? Watu kama mimi naoneaga huruma kwa sababu namuuliza hivi akirudi wewe unaenda wapi? Mbona unaenda motoni?
Mm.
Uone, yani Yesu anachelewa sio kwa sababu anakuonea huruma wewe ili uokoke, ugeuke kwake.
Mm. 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 Mm.
Kwa wakati Yesu anapoongea na mtu mmoja kwa nafasi yako, huko kwenye bar, huko hata club, huko popote ambapo unasikia radio hii. Maana yake Mungu amemtuma Yesu kama mpatanishi. Kwa unamhitaji Yesu kama mpatanishi.
Mm.
Lakini hatari yake ni kwamba ikitokea umemkataa, kwa sababu bahati mbaya sana nilitangulia kusema kwamba Yesu halazimishi watu. Kusoma Kumbukumbu la Torati 30 ule mstari wa 15 na wa 19 anasema tazama nimeweka mbele yako uzima na mauti, laana na baraka.
Mm. Na mauti. Mm.
Chagua uzima. Hivi unajua sometimes ukiwa unatafakari neno hivi ni kitu gani cha namna? Yaani Mungu mwenye nguvu sasa nimeweka mbele yako baraka na laana, uzima na mauti.
Na laana.
Hii ngoma imekaaje hii?
Mm. Na chagua uzima.
Chagua uzima. Sasa sikiliza, ninajua wanadamu na akili zao.
Mm. Mm.
Kuna mwanadamu nimeombeza kuna uzima na mauti, anaweza akachagua mauti. Nimemwambia kuna laana na baraka, wanadamu hawa niliowaumba mimi. Aya. Nakwambia mimi.
Mm.
Yaani mwanadamu anaweza akachagua. Anasema sikia, hii nikiwaacha hivi hivi na machaguo, wanaweza akafanya makosa.
Mm. Mm.
Nini?
Nakushauri chagua uzima. Mm.
Ninakushauri chagua uzima. Alichokuwa anaongea pale, anaambia mwanadamu nisikilize, nimekuwekea ndani yako nguvu ya kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Ila angalia, Mungu amekupa nguvu ya kufanya maamuzi. Kwa mfano hata anavyohubiri unaweza kaamua kusema mimi sitaki mambo ya Yesu wako hayo.
Mm.
It's okay. Maisha yako ni matokeo ya maamuzi ambayo umefanya.
Sahihi.
Hatari iliyopo hata kuto kufanya maamuzi ni kufanya maamuzi ya kutofanya maamuzi. Kwa hakuna mwanadamu asiyefanya maamuzi duniani.
Mm.
Yaani hata kutofanya maamuzi ni kufanya maamuzi ya kutofanya maamuzi.
Mm.
Kwa kila mwanadamu anafanya maamuzi. Na moja kati ya maamuzi bora kuyafanya duniani ni kuamua maisha yako yatawaliwe na Yesu.
Yeah.
Ni kuamua maisha yako yaongozwe na Yesu. Ni kuamua kwamba mimi nataka Yesu anisaidie kushinda dhambi.
Mm. Yeah.
Nataka Yesu anisaidie kutembea katika njia ya ukamilifu. Sasa mtu anaweza akasema, aise nimekusikiliza vizuri pastor. Aise nimekuelewa. Sasa nafanyeje? Wewe sio wa kwanza. Hata kitabu cha Matendo ya Mitume 2 wakati Petro anahubiri akamwambia tufanyeje sasa? Umeshahubiri maneno yetu, maneno yako yamekuchoma, tufanyeje?
Mm.
Ambia tubuni. Ni rahisi tu. Umesikia, umeamini na sana namtaka Yesu.
Mm.
Ukisema kuanzia leo nataka Yesu ageuze maisha yangu, unakuwa umeokoka na Yesu anakubadilisha. Kwa popote ulipo, dada, mama, ndugu yangu, kaka mwenzangu, kijana wa kike kwa kiume, popote ulipo unasema nimeamua kuokoka.
Mm.
Natamani nikupe nafasi rafiki yangu. Maamuzi haya niliyafanya miaka kadhaa nyuma na sijawahi rudi nyuma.
Mm.
Sijawahi jutia. Yaani kama kuna maamuzi bora nimewahi kufanya duniani ni kuamua kuokoka.
Mm.
Tena kuokoka nikiwa kijana.
Mm.
Yaani ni maamuzi bora sana kwenye maisha yangu.
Mm.
Yamenisaidia vitu vingi.
Yeah.
Yamenivusha kwenye maeneo mengi ambayo ningeweza kukwama. Why? Kwa sababu Mungu amenisaidia. Na mmoja kati ya kitu ambacho amenisaidia ambacho mimi najisifia, sio hiyo, sio magari, sio hela. Hivyo vitu ni vitu vidogo au ni manyongeza kwenye ufalme.
Mm.
Mathayo 6:36, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishwa. Au ni mazidisho. Haya si magari, si nyumba, si kuolewa, hayo ni mazidisho.
Mm. Mm.
Ni vitu vidogo tu. Hata sio yani sio mambo ya kutikisa.
Sio vitu vya kuconcentrate kwanza. Mm.
Muujiza mkubwa sana duniani ambao mimi najivunia ni uwezo wa kushinda dhambi.
Mm.
Mimi nimeoa na mke, mimi rafiki yangu mimi nimeridhika na mke wangu. Yaani mimi huwezi kuniambia kitu. Yaani mimi mke wangu nimeridhika naye. Siwezi kutoka nje ya ndoa. Hamna, kwa sababu nimeridhika, ila najua sijaridhika kwa sababu nimeridhika.
Mm.
Kuna nguvu ambayo inasababisha macho yangu yakimtazama mke wangu, najua mke wangu ndo hakuna mwanamke kama huyu mwanamke wangu. Nitoke nje nikatafute nini?
Mm.
Sio kwamba hiyo
Na hapo tayari msikilizaji ajue kwamba hapo nyuma unasema nilikuwa nina maisha ya dhambi.
sio kama mimi sijazaliwa nimeokoka. Mimi sijazaliwa nimeokoka. Mimi nimeokoka baada ya kusikia Injili nikaamua kuokoka.
Mm. Kwamba maisha huko yali mm.
Nikiwa kijana nimewahi kuishi maisha hata ya zinaa.
Mm.
Mimi najua maisha ya kuwa na wanawake wanne.
Mm. Mm.
Najua, sio kwamba sijasimuliwa, mimi nimewahi kuishi.
Mm.
Najua. Hii una wanawake watatu anawajuani?
Mm.
Haya. Najua.
Mm. Engineer hapo.
Kwa naelewa. Unajua wakati mwingine watu ukiongea, maana tunatoa mfano wetu halisi kwa sababu najua kuna watu wanadhani kwamba huyu jamaa anasema hajui utamu.
Mm.
Sio sijui utamu. Wewe ndio sikiliza, kuna tofauti kubwa sana kati ya kula ujana na kuharibu maisha. Watu wengi hawali ujana, wanaharibu maisha.
Mm. Mm. Mm.
Sikiliza, kuna maisha fulani ukiishi ukiwa kijana na kuhakikishia lazima utakuja kuwa na mjukuu.
Mm.
anaitwa Majuto.
Mm.
Kwa namna pekee ya kumwepuka mjukuu anaitwa Majuto ni kwa kuamua kuchukua nira yako ukiwa kijana.
Mm.
Maombolezo 3.
Powerful.
Na moja kati ya njia kubwa ya kuchukua nira yako ukiwa kijana ni kuamua kuyakabidhi maisha yako kwa Mungu sahihi ambaye anaitwa Yesu. Ndio maana nikasema popote ulipo umesikia, natamani niombe na wewe ili Mungu akuokoe na uanze upya maisha yako na Yesu.
Mm. Mm. Powerful.
Popote ulipo ambao unanisikia unasema nimekusikia mchungaji, naomba niombe na wewe.
Mm.
Ninaomba urudie sala hii kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuzungumza na mimi. Ninakupokea sasa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamee dhambi zangu zote. Nioshe kwa damu yako kabisa. Bwana Yesu, ninaamini ulikufa na siku ya tatu ukafufuka ili kunisaidia kushinda dhambi. Ninakupokea sasa. Ninakupokea Yesu. Unitawale na uniongoze katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kama umerudia maneno hayo mazuri, basi umeokoka. Na nadhani tuambie kama umeokoka, utuambie umeokoka, uko wapi, unaitwa nani, ili tuweze pia kukusaidia, kwa sababu moja kati ya kitu mtumishi wa Mungu Gwakisa, nilijifunza jambo moja.
Powerful. Mm. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho Mungu alinisaidia mapema baada ya kuokoka, Mungu alinipa walimu.
Mm. Wow.
Kwa mimi nimeokoka tu, nilikuwa nashuhudia kuna watu wanaokoka afu wanarudi nyuma, wanaacha wokovu, baadaye unakuta mtu alikuwa mlevi anaacha, baadaye nilikuja kugundua moja kati ya shida kubwa ni watu wanaokoka kweli, anachoma na nini wanaokoka, lakini anasahau kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Sasa na Yohana 3:3 yes.
Ah. Ndio. Yeah.
Ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa hebu ashumu wewe, wazazi wanafahamu, upate mtoto alafu muache ajilee mwenyewe, utagundua
Mm. Mm. Yaani umepata mtoto kabisa ana day one, umefurahia, mwacha.
tayari hapo huyu mtu hawezi kukua.
Hanyonyeshwi, halelewi, diapers habadilishwi.
Kwa wokovu, kuokoka ni step 1.
Mm.
Step 2 ni lazima upate watu waliokulia wokovu, wanaojua neno la Mungu, watakao kusaidia katika utakatifu na usafi.
Mm. Mm.
Au watu wapate kwanza kwa maana ya kuabudu mahali, lakini pia kuwe na watu ambao watakuja nyumbani kwako wakusaidie kama una changamoto, una nini, au watu na inaitwa mtu fulani. Jambo la pili, kubali nafasi ya malezi. Ulelewe. Ulelewe kabisa, upate kanisa uanze kulelewa. Na mimi waga sipendi kupepesa pesa kama baba yangu. Mimi nasema ukweli.
Mm.
Kama mimi ninaamini Mungu amenipa uwezo wa kulea kabisa.
Mm.
Na watu zaidi ya 100 na pale ambao tunafanya ibada, zaidi ya watu 100 na tuna miaka miwili tu Mbeya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama Mungu ameniamini hao watu, manake na watu utakuja kuona baadaye kuna shuhuda nyingi sana watu walikuwa wanashuhudia.
Mm. Yeah.
Manake Mungu ameniwekea huo uwezo wa kufanyaje, wa kulea kwa neno ambalo unaweza ukalisikia na ukalewa.
Wa kulea. Mm.
So popote ulipo, naomba nikutajie namba ambazo utaweza kunitafuta ili uniambie umeokoka, unaitwa nani na uko wapi.
Mm.
Namba yangu ni 0718
Yeah. 0718 57 83 13.
57 83 13.
Nirudie tena mchungaji.
0718
0718 57 83 13.
57 83 13.
Kwa faida ya msikilizaji, tafadhali nirudie hii namba ni 0718 578 313. Narudia tena, tafadhali andika ujumbe wako kama umeokoka, lakini pia umechoka maisha ya dhambi, lakini pia umeongozwa sala ya toba na unamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia unataka kuwa chini ya ulezi wa mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula. 0718 578 313. Na mtumishi wa Mungu, najisikia vizuri sana, imekaa vizuri sana kusikia habari hii. Lakini vipi kuhusiana na mkesha wa siku ya leo?
Wow. Leo Bwana Yesu ametupa neema kwa jiji letu la Mbeya Bwana. Tutakuwa na mkesha mkubwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Cornel Kabigumila, na mkesha huu utaanza saa 2 kamili.
Mm. Mm.
Na utakuwa unafanyika pale Soko Matola, kwenye ukumbi wa kanisa la Moravian Soko Matola.
Mm.
Kwa mtu akitoka popote anapoweza kutoka, akifika Soko Matola Akiwauliza watu pale kwamba okay, nionyesheni kanisa la Moravian liko pale pale.
Mm.
Kwa wanakuonesha saa 2 kamili tunakuwa tunaanza mkesha wetu mahali pale, na tutakuwa na bishop mwenyewe ambaye alikuwa kwa hizi siku mbili kwa waliomsikiliza, mtu wa nondo vitu kima ambazo zina
Siku tatu. Ni neema ya ajabu sana kwa kweli.
kabisa kabisa kabisa. Kwa tutakuwepo mahali pale kuanzia saa 2, lakini pia utakuwepo pia na mtumishi wa Mungu kwa kisa kwenye praise and worship pale, mambo mazuri sana.
Blessing, hakika.
Lakini pia atakuwa na mtumishi wa Mungu The Altar atakuwepo pale sana sana.
Yeah, the altar wanafanya vizuri sana.
I love them, I love them. Kwa tutakuwa mahali pale. Yes, lakini pia kwa neema ya Mungu pia kwa wale ambao wako mbali sasa, na tutakuwa live hapa hapa Access FM.
Mtakuwa live, yes. Hapa hapa 100.9. Kwa hiyo usipange kukosa. Kama unatusikiliza muda huu labda uko Marekani, unatusikiliza kupitia Radio Box kuanzia saa 4 kamili masaa ya Afrika Mashariki, tutakuwa live kutokea hapa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yes.
Hii imekaa vizuri sana, na msikilizaji pia akiwa anataka kuuliza ni namna gani anaweza akafika kwenye hiyo ibada, ni anatokea labda usawa wa Kyela, Tukuyu, Mbarali, anataka kufika kwenye eneo la ibada. Lakini pia tumsaidie yule ndugu anayetoka Sumbawanga, anatokea Tunduma na anakusudia kuja hapa. Watu wanatokea Mbozi, barabara hii I mean Mbeya, Dar es Salaam, Zambia.
Sawa.
Ni unawasaidiaje hao pia na ile ya Malawi, Mbeya?
Sawa. Ni sawa. Nilikuwa nashindwa kusema moja kwa moja kwamba ukitoka hapa shuka kituo hiki, kwa sababu watu wanatoka maeneo tofauti tofauti.
Yes.
Uwezo ukamwambia mtu ashuke hiki ashuke hiki, mwingine anatoka Uyole sometimes, mwingine anatoka mbali kabisa huko, mwingine anatoka, kuna mwingine nimeongea naye anatoka mbali sana, anatoka Mbozi.
Mbozi.
Amenitafuta leo ananiambia pastor ninakuja.
That's good.
Namjua bishop, najua leo patawaka hapo Mbeya. Hey. Asa pastor I'm coming, ninakuja hapa akana niuliza nimpe maelekezo kwamba anafikaje.
Anafikaje?
Ila maana mpaka sasa hivi naweza kata anakaribia kufika.
Okay.
Lakini ona sasa hiyo, yani mtu ametoka Mbozi anasema mimi nimemuona bishop mitandaoni tu. Nimeona namna anavyofundisha, najua nikikutana naye anavyofundisha live, najua leo lazima maisha yangu yabadilike. So kwa lugha yoyote ile ambayo naweza nikasema, popote pale ambapo utatoka na kufikia, kikubwa tafuta daladala au bajaji. Sasa tuseme bajaji. Bajaji ndo rahisi.
Ni rahisi zaidi.
Bajaji yoyote ambayo inaenda Soko Matola. Kwa namna yote ambayo utauliza kwamba okay, natoka sehemu fulani nimefika labda let's say tunasema nimefika labda mjini, Mwanjelwa labda, tafuta bajaji yoyote ambayo inapita wapi?
Nimefikia Mwanjelwa.
Soko Matola. Of course zingine zinaishia Soko Matola nyingi. Kwa mfano tu Iyunga wapi wapi wanafika Soko Matola.
Moja kwa moja.
Na bahati nzuri sana Soko Matola sio jina geni, ni jina maarufu sana kwa hapa Mbeya. Kwa sababu kwa popote utakapokuwa ukitokea bila kujali umefikia mahali gani, kikubwa uweze kufika Soko Matola tu, kwamba ukiwaambia wapi naenda Soko Matola, akwambia hii hapa, wewe dandia tu.
Na ni la muda mrefu sana. Yeah. Okay.
Ukifika Soko Matola just uliza bana Moravian ilikuwa wapi?
Kanisa Moravian.
Ukiuliza ni pale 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 Soko Matola mjini. Nadhani hiyo ni maelekezo mazuri kidogo ili kuepusha mikanganyiko. Unaweza kumwambia mtu huko huko hapo kumbe umempoteza.
Yeah, okay, sawa. Na msikilizaji, kama tulivyoweza kuambia hapo kabla, una nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako kwa mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula na ukapata maelezo ya kina kwa maana ya namna na msaada wa kulelewa. Lakini pia wewe ambaye umeokoka, tafadhali hakikisha yes, ukosi baraka hizi. Na unajua ni neema pia watu kujitolea kutoa maisha yao kwa ajili yako, pia ni sadaka pia ambayo unatakiwa kumshukuru Mungu kwayo. 0718 578 313. Narudia tena 0718 578 313 ndio nambari ya kuweza kuwasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu. Yes, karibu.
Lakini kitu kingine ambacho nitaka kusahau, mimi toka nimekutana na baba Bishop Kabigumila, nimejifunza jambo moja.
Okay.
Baba ana neema moja sana ambayo nimeiona ikifanya kazi. Of course amekuwa aiongelei sana hapa, lakini mimi natamani msikilizaji nimuoneshe kidogo ili aone. Mungu amempa neema baba, kwa mfano kwenye issue ya kuponya watu magonjwa. Mimi kwa macho yangu nimekaa na baba yangu miaka 2 nyumbani kwake. Nimekaa naye, mimi amenitrain, mimi kwa mchungaji nimetrainiwa miaka 2 kwake nyumbani. Yani nyumba moja.
Yani face to face, nyumba moja, mnaamka
Yani tunaamka pamoja, nalala kule, mimi nalala hapa. Nyumba hii moja.
moja. Okay.
Nikiwa nakaa depo, tunaita depo.
Okay.
Training ya wachungaji.
Okay.
Kwa nimekaa pale, nimeshuhudia baba akiombea watu wenye magongo, sio mmoja sio wawili wakiacha. Mimi nimeshuhudia mtu anakuja na ugonjwa, yani kabisa unajua huyu hainuki. Baba akiweka mikono mtu kainuka.
Of course yeye huwaga ajiongelee, yeye ukiona anaongea anaongea zambi zambi zambi, lakini najua mimi nafahamu yani ni neema, ni ile tu kama mtu anajishusha, lakini ninajua Mungu amempa neema kwenye eneo la kuponya magonjwa.
Ni neema ambayo
Ningekuwa naweza kumshauri hata kama unajua kuna ugonjwa anasema hospitali wameshindwa, huyu mtu bwana nimemkatia tamaa. Usimkatie tamaa, Yesu hajamkatia tamaa.
Yeah.
Yesu anaweza akatumia mikono ya mtumishi wake kumponya.
Yeah.
Lakini lingine nimeona kwa macho yangu mara nyingi, baba ana neema ya kufungua watu wenye vifungo sugu. Ushakutana na watu ambao unakuta anasema nimeacha ulevi, nimepambana, nimeshindwa.
Yaani kila nikipanga kuacha ndo nakuja na nafanya zaidi.
Kila nikijaribu narudi. Ulevi wa namna vyote, uvutaji nini, yani vitu kama hayo.
Kiwango kinaongezeka mpaka anakuja anabeba na mikokoteni kabisa.
Yaani kuna watu kabisa mimi nawajua walikuwa ni jana alikuwa anasema hata dada yake, anasema dada yake alikuwa ni mlevi anakunywa makreti. Ile sio story kwamba ni story.
Yeah.
Mimi namjua huyo dada, yani sio kwamba nimesimuliwa, ninamfahamu. Namfahamu kabisa. Alikuwa ni mlevi hatari. Lakini leo ukimuona mzee ni mtu ana maandiko, ana neno, anaomba. Sasa why?
Powerful.
Kwa sababu kuna siku moja tu alienda akasema, ni kweli huyu ni mdogo wangu, lakini ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa kama ni mtumishi wa Mungu, anaweza kunisaidia.
Ndio. Powerful.
Alivyoenda aliombewa mara moja, mpaka leo ninavyokuambia ni mtumishi wa Mungu.
So lovely.
Why? Kwa sababu nafahamu Bishop Kabigumila ana neema ya kufungua wenye vifungo. Nimewahi kukutana na mtu kabisa mimi namfahamu, alikuwa anajiuza. Serious, tulikuwa kwenye radio somewhere, akawa anahubiri baba, yule mtu alikuwa anajiuza, yuko kwenye mawindo. Akasikia, nisikize radio kidogo wakati wateja hawaji. Naona kama leo biashara mbaya, nisikilize.
Nisikize sikilize nipoteze muda.
Ile kusikiliza tu akasikia mzee anahubiri, akasema acha niokoke. Ila swala la msingi lilikuwa ni ngumu sana kwamba nitaachaje, nimejaribu nimeshindwa. Ninavyokuambia leo ni mtu mzuri sana.
Powerful.
Kwa nini? Kwa sababu alivyowekewa tu mikono akafunguliwa jumla na akawa mtu mzuri. Kwa hata kama una mtu unasema mimi huyu mlevi tumejaribu tumeshindwa, Yesu hajamshindwa.
Yeah.
Familia imemshindwa, ila nakuhakikishia Yesu hajamshindwa.
Bado hajamshindwa.
Kwa huyo mtu we mlete aje, Bwana na uhakika atarudi akiwa amefunguliwa. Bwana atamfungua, atabadilisha kabisa historia ya maisha yake. Ninawajua watu ambao walikuwa gani walevi kabisa. Mimi nimekwambia mimi nilikuwa muuni baharia, kamanda mwenyewe.
Baharia mwenyewe.
Lakini leo mchungaji, wewe unaona ni nani ndogo, wewe unaonaje? Mimi mwenyewe najua haya mambo. Kwa kama mimi nilikuwa wa namna hiyo, leo ninahubiri injili na mimi nafungua watu nafanya nini? Unaweza ukajua weza Mungu ana watu kwenye kizazi chetu.
Mungu. Kabisa kabisa.
Ana watu wanaweza kuhubiri utakatifu, ana watu wanaoweza wakamsaidia mtu. Lakini pia kubwa kuliko lingine nilichojifunza, mzee ukikaa naye, baba pia shule imeenda kidogo, baba ni engineer naye. Sasa baba ukikutana naye anaweza kufundisha kwa level ambayo mtu ambaye hajasoma kabisa akamuelewa, na mtu ambaye ni msomi akasema this is a man now, huyu ni mtu. Yaani hauwezi ukasikiliza baba akifundisha alafu kaondoka hapo ukasema leo nipoteza muda. Haiwezekani, kwa sababu Mungu amempa hiyo neema, ana uwezo wa kulifundisha neno. Siku mbili siku tatu hizo kwa hapo ulikuwa unaona hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini nimesema, hii neno na yeye liko hivi.
Sometimes unashangaa, hii neema hii.
Kwa nini? Kwa sababu anaweza kulifafanusha neno la Mungu kwa namna ambayo mtu akilisikiliza anaweza akalifanyia kazi na akapata matokeo.
Ni neema ya kipekee sana.
Ndio maana hii swala sio, yani ndio maana tulikuwa hatutaki kusema wagonjwa njoeni tu, sio issue ya wagonjwa. Ukiwa mgonjwa kuna kitu chako utapokea. Una watoto kuna kitu utapokea. Unahitaji neno, kuna neno utalipata.
Of course.
Kikubwa tu wewe njoo na moyo uliofunguka, amua kwamba leo nataka nikakeshe, na kuhakikishia kama kuna mkesha ambayo utakuja kusema kuna mkesha niliwahi kukesha kwenye maisha yangu, ni mkesha wa leo. Yes.
Yes, ukumbuke tu kwamba kuanzia mida ya saa 2 kamili ndiko ambako tutakakoanzia muda huo, lakini kumaliza na kutamatisha ni mpaka majogoo. Kuna kusifu, kuabudu, lakini tutakula neno, tutaomba, lakini pia tutaombewa, tutajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuponywa magonjwa ni haki yako na kufunguliwa kabisa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini pia neema ya nuru ya neno. Lakini pia kiukweli umesema mambo mengi sana. Na binafsi wiki hii hapa nimepokea shuhuda pia na marafiki zangu pia ambao wamekuwa wakisikiliza vipindi hivi, wamebaki kubarikiwa sana. Na ni neema ya Mungu bado tumeendelea kuwapo mpaka sasa.
Wow, wonderful. Wow.
Hakika msikilizaji usipange kukosa, lakini kuanzia saa 4 kamili tutakuwa live hapa. Lakini pia tumkaribishe pia msikilizaji na mtazamaji ambaye atatufuatilia kupitia YouTube channel.
Sawa, wow.
Yes, moja kwa moja unaweza ukawa live kupitia YouTube channel ya askofu mwenyewe Bishop Kabigumila.
Yes. Ukiandika Pastor Dickson Kabigumila Ukiandika hata Pastor Dickson, kuna namna fulani utakashangaa yuko pale juu.
Yeah. Dickson, kuna namna, kuna Dickson mmoja.
Yaani wa kwanza atakaye kuja. Najua nimefanya mazoezi sana. Ukiandika, kwa sababu ni mtu ambaye mtandaoni anafundisha sana. Kwa hiyo ukiandika Pastor Dickson atakuwa yeye wa kwanza kutokea.
Of course.
Utaona pale anafundisha vizuri, utakuwa unamuona live.
Yeah. Kwa hiyo utapata neema ya kutazama moja kwa moja kile kinachoendelea ibadani. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe account ya mtumishi wa Mungu, ni muhimu ukasubscribe muda huu hapa, ukatafuta hilo jina, lakini pia ili uweze kulipata kwa uzuri na usahihi zaidi. Account inaitwa ABC Global Church TV. ABC Global Church TV.
TV.
ABC ya kawaida, lakini Global ya GLOBAL, Church ya CHURCH TV. Humo ndani hakikisha tu unaweza ukaandika jina la mtumishi wa Mungu au ukatumia hii nilichokuambia. Subscribe hapo ili kwamba tutakapokuwa live moja kwa moja utapata notification na kujiunga na kuendelea na ibada.
Yes.
Ya, na lakini pia kwenye mitandao Facebook huko ndani, jina ni hilo hilo ABC Global Church. Inakaa vizuri zaidi. Mungu amekubariki. Muda wetu si rafiki, muda haujaitosha kabisa. Pastor Eskaka Chaula ndiye pastor mwenyeji, tunamuita residence pastor.
Pastor, yes.
Na amefanya vizuri sana kiukweli, mpata neema kubwa sana pastor.
Wow, Yesu ni Bwana.
Yeah, of course. Na mimi nimejifunza. Nilikuwa najiuliza mbona pastor, unajua mimi nimekufahamu before kabla ya bishop.
Sawa.
Nilikuwa naziona hizi skafu vipi? Kumbe kuna mahali zimetokea. Na I really like that one.
Wow, Yesu ni Bwana.
Pastor simple. Unajua kuna namna ya zamani tulikuwa tunajitundika ni mpaka una namna gani ndo unaweza ukawa normal and then na una elimu na kila kitu na Yesu, lakini pia mambo yakaendelea kuwa mazuri.
Ukawa na vitu ndani. Haya. Kabisa, Yesu ni Bwana.
Umebarikiwa sana na asante sana kwa ajili ya kila ambaye anaendelea kubarikiwa. Nilikuwa natamani tumwage msikilizaji, lakini pia tunamwagaje ni kwamba tumwambie asikose ibadani baadaye.
Sawa. Sawa.
Yes, yes.
Wow.
Alafu nimefurahi kumuona Best. Best, dakika moja waambie wasikilizaji wasikose kwenye upande wa praise and worship kwa haraka haraka hapo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe wote
Amen.
Amen.
mnaotusikiliza.
Amen.
Naomba nikukaribishe katika kitu ambacho hautajutia ni kufika ibadani leo.
Very powerful.
Praise and worship, tupo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, kumwabudu Mungu. Na sio kufanya entertainment, sio kuburudika. Ila njoo kumsifu Mungu, njoo kumwabudu Mungu. Ubarikiwe sana.
Amen.
Imekaa vizuri sana. Umebarikiwa Amgwa Kisa Mwakilema. Tunatamatisha sasa, tukutane baadaye kwenye ibada. Mimi binafsi.